Bali ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyanko. Leo nimekusogezea mke, chagua staili hizi tatu ukojoe haraka wakati unatombana. Kuna staili ambazo wewe mwanamke unatakiwa kuzichagua hizi tatu ili ukojoe haraka wakati unapokuwa unatombana. Kwa hiyo sababu ni staili ambazo zinachekenya G-spot. Kwa hiyo ukizifanya lazima mwanamke wewe uweze kukojoa haraka. Staili ya kwanza kabisa ni mkao wa kibata. Hakikisha wewe mwanaume unakuwa umelala chali hivi, kama unavyoona wewe mwanaume hakikisha umelala hivi chali, alafu mume wako sitakuwa umedina umesimama hivi. Kwa hiyo wewe mwanamke hakikisha mumeo amelala chali kama unavyoona kalala hivi, alafu wewe unakuwa umedinda vilivyo. Alafu wewe mwanamke unakuja unakaa hivi mkao wa kibata, unakalia uume kama unavyoona hivi. Umeona? Alafu hakikisha wewe mwanamke unapokuwa unakatikia uume, sio unakata kana kwamba unacheza singeli, hapana. Unakata hivi taratibu kama unavyoona, unakata kiuno, yani hivi. So umekalia uume mkao wa kibata, alafu unakuwa yani unazungusha kiuno taratibu. Unafanya wewe mwanamke uweze kusugua kila sehemu ya kuta za uke ambazo zina nyege zaidi. Kwa hiyo jinsi utapokuwa umekaa mkao wa kibata, alafu unakuwa unazungusha kiuno taratibu katika ubao wa mwanaume, rahisi zaidi kuchezea yani ukuta za uke ambazo zina nyege zaidi na kuweza kufanya uweze kusisimka zaidi, na ni rahisi zaidi kukojoa haraka unapokuwa unatombana na mumeo au na mpenzi wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwa staili ya kwanza kabisa ni mkao wa kibata. Pia staili nyingine ni kifo cha jogoo. Kifo cha jogoo ni staili mojawapo nzuri sana ya mwanamke ambayo ukifanya rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu mwanamke anafika kileleni kwa sababu ya hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kifo cha jogoo rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni. Lakini ni vizuri zaidi kutambua kuwa wewe mwanaume hakikisha wewe unakuwa unajituma zaidi pia kufanya tendo la ndoa. Lakini staili ya kwanza ni mkao kibata, mwanaume analala chali kama unavyoona nilivyokuonyesha. Pia wewe mwanamke unakalia uboo, alafu unaanza kuzungusha kiuno taratibu, unaenda mbele unarudi nyuma, una kushoto kulia, utafanya uweze kusisimka zaidi na kuweza kuwahi kufika kileleni. Pia staili ya kifo cha jogoo, mwanamke unalala hivi kama unavyoona, lakini hakikisha miguu yako unaiweka kwenye kichwa kama hivi. Kwa hiyo mwanaume unaingiza uume. Jinsi unapokuwa unaingiza uume, hakikisha una pump taratibu, sio una pump haraka haraka, una pump taratibu huku ukiwa unachezea kisimi cha mwanamke, yani kama hivi. Wewe ni mwanamke si amelala vile, alafu unapokuwa una pump taratibu, alafu unachezea kisimi, yani hivi. Umeona? Mwanaume unakuwa hivi. Alafu unapokuwa una pump, si mwanamke amelala hivi, alafu miguu yake imekuja kwenye mabega yake. Unapokuwa una pump hivi, alafu unachezea kisimi chake. I say mwanamke atawahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi kabisa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa una pump mwanamke unakuwa unachezea kisimi chake taratibu, Utafanya mwanamke awahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ya kuweza kuwahi kumfikisha mwanamke kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo wewe mwanamke ambao unatakiwa kuifanya unapokuwa unafanya mapenzi ili uwahi kufika kileleni na kuweza kupata utamu zaidi wa kufika kileleni. Pia staili nyingine zipo mbili ambazo ni muunganisho, lakini vyema zaidi kuzitumia zote kwa pamoja, ambazo ni staili ambazo ni rahisi zaidi wewe mwanamke kuwahi kufika kileleni. Staili ya mojawapo ni uma style. Uma style ni vizuri zaidi kutambua kuwa uma style ni nzuri sana kwa sababu mwanamke anapokuwa amelala hivi chali, umeona? Alafu pia miguu yake anaiweka kwenye mabega yako. Jinsi unapokuwa una pump unashuka nayo, Unashuka nayo. Ni mojawapo ya style ambayo inaitwa uma style. Kwa hiyo ni style mojawapo ambayo rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni. Lakini hakikisha wewe mwanaume unapokuwa una pump unashika miguu yake alafu unaiweka kwenye mabega. Kwa hiyo unapokuwa una pump unashuka nayo hivi. Unapokuwa una pump unashuka nayo hivi. Kwa hiyo jinsi utapokuwa unashuka nayo rahisi zaidi mwanamke kusisimka zaidi, na pia utakuwa unasugua G-spot kwa sababu miguu yake utakuwa umeweka kwenye mabega. Alafu unaposhuka nayo mwanamke anakuwa anajibana kidogo. Kwa hiyo utakuwa unagusa G-spot kwa kutumia ubao wako. Kwa hiyo rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni. Pia sehemu nyingine inaitwa Kijiko style. Kijiko style ni style mojawapo pia nzuri sana ambayo inaweza kumfikisha mwanamke kileleni. Style hii mwanamke analala kiubavu ubavu. Kama unavyoona analala hivi, alafu anatanua mguu, yani ananyanyua mguu kwa hivi. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa una pampu wewe mwanaume unashika mguu wake, alafu unapokuwa una pampu unakata kiuno. Na wewe mwanamke unakuwa unasindikiza uume, unakuwa unakata kiuno, yani kana kwamba unasindikiza uume unapokuwa unafanyaje? Unaenda. Kwa hiyo hizo ndizo style ambazo mwanamke ukizitumia tu rahisi zaidi kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vema zaidi ukazitumia hizi staili ili uweze kuwahi kufika kileleni na ukaweza kupata la zaidi. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini pia kuna kitabu kinauzwa kinaitwa Kumbe Albino Mtamu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000, na pia kwa wale wakazi ambao wanaishi hapa Dar unaweza kuja Manzese Tip Top ukapata hiki kitabu. Kwa wale ambao wanaishi mikoani utatumiwa hiki kitabu. Kwa hiyo ni vema zaidi ukaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ambayo inapita hapo chini uweze kupata kitabu chetu kinaitwa Kumbe Albino Mtamu, uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yamejificha katika jamii. Ni mambo gani na pia kwa nini jamaa ameitwa Kumbe Albino Mtamu? Utaweza kujifunza kupitia hicho kitabu. Ni shilingi 10,000 tu utapata kitabu kwa ufasaha zaidi, na pia unaweza kuniona kabisa tukaongea mambo zaidi ya mahusiano kama utakuwa na dukuduku kupitia kununua kitabu changu cha Kumbe Albino Mtamu. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usisahau kushare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.